Tunakuja tusikilize kuhusu mradi unaoendeshwa na Shirika la Kazi Duniani ambao umefadhiliwa na serikali ya Norway unaohusu uendelezaji wa wanagenzi au Certified Apprenticeship Program. Mradi huu unalenga kufanya nini? Kuboresha swala la ajira hapa nchini. Wanagenzi au apprenticeship, Certified Apprenticeship Program unalenga kuboresha swala la ajira hapa nchini. Unachukua vijana ambao wamemaliza kwa mfano shule za sekondari, unawachukua na kuwaweka kwenye vyuo, wanasoma vyuo hasa hasa sekta gani ya utalii, ya mahoteli na utalii. Alafu kwa hiyo wanasoma na wakati huo huo wanaingia kwenye mahoteli kujifunza kwa vitendo. Na hoteli hii Arusha Hotel ni mojawapo ya wadau wetu katika mradi huu, na wamekuwa wanashirikiana na sisi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Ukiangalia mikakati inayofanywa katika mpango wa maendeleo ya miaka 5, mikakati inayofanywa na serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba swala hili la ajira limekuwa limetatuliwa na vijana wetu wasibaki mitaani, wasibaki vijiweni, wawepo kwenye ajira. Kwa hiyo katika zaidi ya vijana 200 waliokuwa trained mpaka sasa hivi kwenye mradi huu, yeye ni mmojawapo. Anaweza atatueleza kwa kifupi kwa jinsi alivyoingia kwenye mradi huu.
Kwa majina najulikana kama Emmanuel Allen Ngowi, ni mmojawapo wanafunzi niliyepata fursa ya kusoma na shirika la ILO ambalo lina programu yake inaitwa Apprenticeship Program. Mwanzoni kwa kweli nilikuwa sijajua hii program. Baada ya kuingia katika hii program na baada ya kupata kufaulu mitihani yao walikuwa wametuwekea mwanzoni, na nikapata nafasi ya kuchaguliwa katika Chuo cha Taifa cha Utalii Arusha. Kweli sikujua hospitality industry inavyofanya kazi, lakini baadaye ya kuingia katika hii sekta ya hospitality industry kweli nimejifunza mengi, hasa muda mwingi tulikuwa tunatumia practical na muda mchache tulikuwa tunatumia darasani, ambao wiki 6 tulikuwa darasani, wiki 9 tulikuwa tunakuja field. Kwa hiyo kutokana na hii program kweli nimenufaika, maana hapo awali nilikuwa nimesha lose direction kabisa ya maisha yangu. Baada ya kumaliza form 4 nilishindwa kuendelea kwa sababu ya uchumi.
Naitwa Neema Sabulaki, ni meneja wa campus ya Arusha, Chuo cha Taifa cha Utalii. Mradi wa ILO kupitia serikali ya Norway imefadhili program maalum inayoitwa Wanagenzi ama apprenticeship, na mwaka huu tulipata wanafunzi 51. Wanafunzi hao 51 wako katika mwaka wao wa pili wa kumaliza, na kulingana na mafunzo walioyapata ya nadharia, knowledge, na vitendo, skills, vinawawezesha na kuwaweka katika nafasi ya kuweza kuajiriwa ama kujiajiri wenyewe.
Wa Mataifa ni kuyafanya haya malengo yaeleweke na kila mwananchi. Na sasa Umoja wa Mataifa unaweza kuwafikia, lakini unawafikiaje? Kiungo muhimu sasa ni waandishi wa habari. Wale ndio tunashirikiana nao. Ukiangalia kama kwenye lengo namba 17 linasema nini? Ushirikiano kwa ajili ya nini? Ya kufanikisha malengo. Kwa hiyo partnership for the goal kubwa inakuja hasa kwa sisi kwa kushirikiana na waandishi wa habari ambao ndio wakielewa haya malengo, wakielewa yanafanya kazi gani, tunayafikiaje na tunayatekelezaje, itakuwa ni rahisi kwao wanavyoenda kuyaweka katika vyombo vya habari, wao wanapeleka ujumbe ambao ni sahihi.
Naitwa Lusaria Nkya, ni msaidizi wa mradi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNIDO linaloshughulika na maendeleo ya viwanda. Shirika hili lina support miradi tofauti tofauti, na leo hii tumekuja hapa Arusha kwa ajili ya mradi wa SEKO ambao unafadhiliwa na serikali ya Uswisi. Tumekuja hapa Arusha kuwatembelea TEMDO ambao ni mmoja ya wadau wetu ambao tumewapa Baadhi ya vifaa, kwa mfano kama hiki hapa ni kifaa cha kukata mabati ambayo yanatumika kutengeneza mashine ndogo ndogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Okay, na lengo haswa ni kwa ajili ya kuwafanya hao wajasiriamali waweze kutengeneza bidhaa zinazoweza kufikia viwango vya kimataifa ili kukuza uchumi na viwanda vyetu.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.